Nani huyo? Nani ananiita Mwandakisha?
Ah, jina lako bwana linachanganya watu bwana. Hebu jitambulishe mwenyewe bwana.
Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, sio Mwandakisha. Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Mwandakisha ni nani Mwakilembe?
Ah, basi bwana, sasa hebu twende hapo moja kwa moja hapo hapo Irani hapo.
Ehe. Eh.
Maana nimekusikia ukiongea, oh, sijui taifa la Mungu lile ni hatari sana, sijui nini na nini. Sasa nataka kujua uhatari wake ni nini.
Umesema?
Na kusikia ukiongea ukisema taifa la Mungu ni hatari sana, Irani ameshindwa, amefeli kabisa.
Ah, mimi sijasema hivyo Mwakilembe. Hoja yangu mimi ni kwamba Mwakilembe, lile ni kweli, lile si mmesema nyinyi ni taifa la Mwenyezi Mungu.
Eh,
Kwa nini mimi nimesema mwalimu wa neno la Mungu? Mimi sio mimi nimesema lile ni taifa la Mungu, sio mimi.
eh,
Sawa eh?
mm, mm,
Mimi naamini mataifa yote ni ya Mwenyezi Mungu.
mhm,
Mimi naamini hata Tanzania hii ni taifa teule pia, isipokuwa tu kwamba ni viongozi tu wamekengeuka.
mm,
Mwalimu wa neno la Mungu ni kwamba Israeli na ndio maana mwanzoni kabisa nilizungumza kwamba Irani asifanye chochote.
yeah,
Irani awe mpole, Irani atulie, asifanye chochote, kwa sababu onekana dhaifu unapokuwa na nguvu, onekana una nguvu unapokuwa dhaifu. Sun Tzu ametuambia kwamba onekana dhaifu unapokuwa na nguvu, onekana una nguvu unapokuwa dhaifu.
mhm,
Huyu ni Sun Tzu ametukumbusha, sawa. Kwa hiyo Irani, kwa sababu tu Israeli alishambulia ubalozi mdogo Damascus wa Irani na kuua watu 12 na maafisa wengine wakubwa ngazi za juu kabisa wa jeshi la Irani, kwamba basi Irani awe mpole, asishambulie, kwa sababu kushambulia anakuwa anajiweka katika position, katika hali mbaya zaidi yeye kuliko ilivyokuwa mwanzo.
mhm,
Tumeelewa? Na nilijua kabisa na nilifahamu kabisa Mwakilembe kwamba Irani akishambulia pale ataondoka patupu, ataondoka patupu, hata ambulia hata chochote hata kidogo. Kwa sababu kumbuka intelligence ya Marekani ipo macho. Intelligence ya Uingereza ipo macho. Intelligence ya Israeli iko macho. Kuna Mossad pale, kuna KGB pale, kuna MI6 pale, wote wako macho. Kwa hiyo kipindi Iran anajiandaa kushambulia Israeli tayari walishajua. Wakasema jamani, within 24 hours, within 48 hours Israel will be attacked. Si umeelewa? Kwa hiyo wanafahamu kila kitu.
mhm.
Kwa hiyo walishajiandaa katika kila washasogeza madude yao, washasogeza kila wako, wamejiandaa kila kitu. Umeona? Alafu vile vile huyu Iran anasema eti yeye alifuata taratibu za Umoja wa Kimataifa, alitoa taarifa kabisa kila kitu, na yeye hakulenga kuua watu, alilenga uwanja wa ndege, akalenga kwenye uwanja wa ndege hamna watu, alilenga kambi za kijeshi, kwenye kambi za jeshi hamna watu.
Sasa ngoja ngoja.
Umeshatoa taarifa tayari, umeshatoa taarifa tayari, alafu unashambulia, alafu baada ya kushambulia una malengo yanakuwa hayajatimia.
Eh,
Mwisho wa siku unaanza kulaumu mashabiki. Sasa nyie kina Mwakilembe, nyie kina Mwakilembe, nyie ndio huku hapana.
ngoja ngoja twende twende pole pole bwana, mbona una hasira ndugu yangu?
Nani anazungumza Mwakilembe?
Acha acha hasira, acha hasira.
Ha.
Yesu alitoa taarifa, si ndio?
Nani?
Yeye Irani si amesema imefuata taratibu za Umoja wa Mataifa, alitoa taarifa, si ndio?
Ndio.
Maana kwanza mpaka hapo kwanza tunatakiwa tumsifu kwanza Irani kwa sababu yeye sio muuaji, anaenda kushambulia hospitali ambazo kuna watu, anaenda kushambulia mashule ambayo kuna watu. Sasa kama alitoa taarifa na wewe umesema uwanja wa ndege kuna watu, kama walikuwa na taarifa si wanaondoka?
Kwani walikuwepo sasa?
Sasa si ndio waliondoka kwa sababu alitoa taarifa. Vipi angeshambulia bila kutoa taarifa?
Sasa lengo lake ni nini?
Lengo lake ni kuonyesha. Oh, okay, wewe endelea kwanza, maana mimi nitakuja nikuambie lengo la Irani baadaye.
Yaani lengo lake yeye ni nini? Sababu wewe mwisho wa siku umetoa taarifa. Unampa taarifa adui yako anakuja kukupiga.
Mm-hmm. Eh, ndio.
Unampaje taarifa kwamba nakuja kukupiga? Taarifa, unampa taarifa anakuja kukupiga. Unafikiri si lazima atajiandaa?
Turudi nyuma,
Sasa ameshajiandaa. Sasa umeshampa taarifa, oh, nimefuata taratibu za Umoja wa Kimataifa. Kwani Israeli ishambulia Irani?
turudi nyuma bwana Mpoki.
Mwalimu, nasema hivi, mimi nipo na wadau ambao wanasema kwamba,
Eh, eh,
Israeli ni waongo, wamepigwa, wamekufa watu wengi tu, hawaongei, wanaficha, ni waongo. Ndio nipo nao wadau.
Turudi nyuma kidogo hapo, pamoja na kuwa na hao wadau ulionao wewe. Turudi nyuma. Vladimir Putin wakati anafanya operesheni zake nchini Ukraine Alikuwa anatoa taarifa na king'ola kimepita wiwi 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 wiwi, jamani, anakuja kupiga hapo kule, mbona ilikuwa sawa, lakini huyu Irani yeye kutoa taarifa, kwani shida ni nini? Si ndio amesema? Ehe, sawa.
Hujanielewa. Achana Vladimir yule Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita.
Irani ni nani?
Irani sio mtakatifu wa vita.
Ni nani?
Sio mtakatifu wa vita. Wale ni Waajemi. Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita. Iran bado hajawa mtakatifu wa vita sababu bado yeye hatujamshuhudia.
Aha. Hajatakasika bado.
Bado hajatakasika. Hatujamshuhudia yeye Irani kushiriki vita, hatujamshuhudia sana. Hatujamshuhudia. Tunajua tu Irani wako vizuri, wako vizuri. Ndio wako vizuri tunafahamu. Lakini kwenye vita unampaje taarifa mtu ambaye unaenda kumshambulia? Kwani lengo lako lilikuwa ni nini?
Eh.
Kwa sababu kwani Israeli pia anashambulia Damascus. Alimpa taarifa Iran?
Mhm. Ah, sasa ndo maana
Ngoja, alimpa taarifa Iran?
narudi hapo hapo. Narudi hapo hapo. Wewe umesema Irani amesema kuwa alifuata taratibu za umoja wa nini? Umoja wa Mataifa.
Hakufuata taratibu za Umoja wa Kimataifa. Yeye ndo amezungumza hivyo kwamba alifuata taratibu za Umoja wa Kimataifa, kwa sababu ukishambulia ubalozi wa nchi fulani maana kwamba umeshambulia nchi husika, sawa.
Mm.
Na kitu alichokifanya Irani ni kwamba alikuwa amedeclare war.
Mm. Mhm.
Amedeclare war. Yaani kitendo cha Irani cha kushambulia Israeli kwamba alikuwa ametangaza vita moja kwa moja na Israeli.
Yeah.
Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wale Wayahudi wamekuwa kidogo watulivu sasa hivi, wametulia kwa sababu wao wanapiga mahesabu kwa vitu, wapo kimya. Lakini ingekuwa ni nchi nyingine sasa hivi ingekuwa sasa hivi ni varangati.
Mm.
Sasa hivi ingekuwa ni mabomu kwenye vichwa vya watu. Si unanielewa? Lakini Myahudi kidogo ametulia.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Lakini sasa wewe kule Israeli ameua watu 12 pale Damascus.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Na viongozi wakubwa kabisa, viongozi wakubwa kaua pia. Sawa.
Mhm.
Iran alitakiwa afanyaje?
Iran.
Baada ya viongozi wake kuuawa Damascus.
Eh. Eh.
So kumbuka Mwakilembe, kumbuka Israel hajashambulia Iran, ameshambulia Syria.
Mm. Ubalozi wa nini?
Ubalozi mdogo wa Iran.
Umesema wewe mwenyewe kuwa ukishambulia ubalozi umeshambulia nchi.
Umeshambulia nchi husika, sawa.
Eh. Eh.
Lakini nasema hivi kwamba kulikuwa na haja ya kuandaa hayo makombora si 500 yote, vurumisha, afu mwisho wa siku ameua viongozi wangapi wa Israeli?
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe niambie, katika mashambulizi ambayo ametoka tarehe 13 14 mwezi wa 3 2024, Iran ameua viongozi wangapi nchini Israeli?
Eh. Haijaripotiwa kiongozi yoyote kuuawa.
Haijaripotiwa.
Ah.
Okay, sawa. Israeli aliua watu 12 pale. Sawa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Iran ameua watu wangapi Israeli?
Mm. Sidhani kama ameua.
Hajaua hata mmoja.
Ah.
Sasa kisasi chake ni kisasi cha nini? Cha namna gani?
Ah, ila mimi tu.
Sasa hoja yangu ni hivi, ngoja kwanza.
Ah.
Hoja yangu mimi ni kwamba ni hivi, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, ni kwamba hao wanaosema kwamba hapana, kwa sababu taarifa ni kwamba hakuna aliyeuawa.
Mm. Mm.
Sawa, hakuna, ni unaambiwa tena ni mtoto mdogo ndo kidogo kama vile amepata majeruhi kidogo sana. Sawa, hakuna aliyeua, sababu wamekwambia wao wenyewe kwamba na ndo taarifa ambazo zipo kwenye vyombo vya habari ulimwenguni kote, sio maneno ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Mm. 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 Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Maana watu hapana, hawa ni waongo. BBC wanazungumza hayo hayo, Al Jazeera hayo hayo, Reuters hayo hayo, Deutsche Welle hayo hayo, wote hao kwamba wanasema kwamba 99%.
Mm. Mm.
Unajua 99%?
Mhm.
Hiyo ni 100% hiyo.
Yeah.
99%, sawa, ya makombora yote, sawa, 300 yalipanguliwa.
Mm. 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 Mm.
Marekani peke yake alipangua drones hizi karibia 80, sawa, na Israeli peke yake, kwa sababu Irani alituma drones karibia 185, sawa, na alituma makombora hizi cruise missiles 136, pia vile vile akatuma hizi surface to surface, sawa, missiles 100, sio unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Marekani peke yake nakumbuka makombora mengine hayakutunguliwa na mifumo ya ulinzi ya Marekani au ya Israeli, yalitunguliwa ama yalishushwa na ndege za kivita za Marekani na Uingereza.
Mm.
Haya, sawa.
Sasa hoja yangu mimi ni kwamba ni hivi, ngoja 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 kwanza. Mwakilembe, mbona unataka kuni? Usinichambe kabla sijamaliza kunya Mwakilembe.
Wewe unaongea sana.
Nataka nimalizie kidogo hoja yangu, sawa?
Haya, malizia na mimi na swali nitakuuliza hapo.
Hoja yangu ni hivi Mwakilembe, kwamba hawa wadau walikuwa na poor preparation with high expectation. Umeona? Hawa wadau, yani wao katika akili yao walivyosikia kwamba Iran inashambulia Israeli, walitegemea kwamba kutakuwa na maafa makubwa, maangamizi makubwa, magorofa kususwa, si nani, yani kutakuwa na maafa makubwa mno. Wadau, wafuasi, wadau sasa walikuwa na high expectation. Wamesahau ya kwamba vita vina tabia ya kukushangaza. Dunia haichoki kukushangaza kwamba unapokuwa na high expectation na matarajio makubwa sana kwa Irani, alafu baadaye unapata matarajio madogo kutoka kwa Irani, unachanganyikiwa, unaanza hapana, hapana bwana, hii ni propaganda, hawa ni waongo, tumeshazoea ni waongo. Lakini ingekuwa tofauti, ingekuwa vinginevyo, kama matokeo yangekuwa makubwa, labda pengine majumba yangeangushwa, magorofa yangeangushwa, watu ungesikia sasa hivi watu 10,000 wamekufa, yani ni vurumai vurumai, ungesikia ndio tulishasema. Sasa hivi umesikia ni waongo. Kwa sababu gani? Never underestimate your enemy.
Sasa turudi hapa Bwana Mpoki. Irani mimi najua anapigana dhidi ya dunia. Mngemwacha Israeli peke yake, yaani Marekani asiwepo, huyo Mwingereza asiwepo, Mjerumani asiwepo, Umoja wa Ulaya usiwepo, akomae Israeli yeye kama Israeli. We mwenyewe hapo umetoka kuniambia kuwa nini Marekani ameintercept karibia drones sijui ngapi. Haya, na ndege hizo za Kimarekani na zenyewe zimepiga hapa. Mimi ninachoweza kusema katika hili, ili tusibishane sana mimi na wewe Bwana Mwandagasya, ili tusibishane sana, nachoweza kusema Irani ni daredevil, yaani kujaribu kumshambulia Israeli ili hali anajua Israeli ni Marekani, Israeli ni Ulaya, Israeli ni Uingereza, Israeli sijui ni Mjerumani. Huyu jamaa ni daredevil huyu.
Hamna tatizo Mwakilembe, ngoja kwanza nimalizie.
Sawa.
Iran tunafahamu taifa kubwa lenye nguvu duniani, linajiweza kijeshi, wako vizuri kijeshi, wanajiweza, wako vizuri. Na Trump alisema kwamba ni kwa sababu tu Marekani inaongozwa na nani? Na kiongozi ambaye ni mpumbavu.
Yes.
Ingekuwa ni katika wakati wake, Iran asingekuwa na uwezo wa kunyenyuka. Wa kunyenyuka hivyo, asingekuwa na uwezo kabisa kabisa kabisa. Lakini hoja yangu mimi ni nini? Vita ni malengo, vita ni mikakati. Malengo ya Irani ni kulipa kisasi. Amelipa kisasi gani pale?
Bwana, mimi ninakushukuru.
Malengo mwaka jana, mwaka 2022, mwaka 2021 kamanda wao Qasim Soleimani aliuawa. Mwaka 2022 one of the most scientist, the most scientist ambaye anapendwa mno, yani mwanasayansi alikuwa anamtegemea sana katika teknolojia ya kivita. A scientist from Iran was brutally murdered 2022. Umeelewa? 2023 kulipita kimya. 2023 kulipita kimya, lakini tukashuhudia pia matukio kama watu wake kama 100 kuuawa. Tunazungumzia mwaka 2024. Sawa. Israeli ameua maafisa 12 na makamanda wawili wakubwa. Kwa najiuliza Mwakilembe mimi, nani sasa? Yaani lengo ila Irani kalipa kisasi gani? Kashambulia majengo ndo kisasi?
Haya bwana, mimi nasema hivi, hamna shida.
Bado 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 Mwakilembe, bado nakuja tena.
Mimi nasema hivi, hakuna shida, mimi baadaye nitakurudia.
Ah, sawa sawa.
Mimi baadaye nitakurudia, maana sasa wewe naona sikuelewi. Ujue sisi kinachotupa uchungu ni nini ujue?
No.
Ni kwa sababu ya